Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Malkia Karen. Tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Malkia Karen. Malkia Karen bwana ameweza hapa kuibuka na biashara ya mishikaki. Ameweza kuibuka na biashara ya mishikaki. Sasa hivi anauza juice lakini pia mishikaki. Tunafahamu Malkia Karen waga na biashara ya kuuza juice ya miwa. Kwa sasa hivi ameongeza pia na mishikaki. Unaona bwana, anasema mishikaki ya malaika. Anasema kwamba ndio kivutio cha taifa kwa sasa baada ya mlima Kilimanjaro. Unaona bwana, inapatikana pale pale Malkia Juice. Kwa hiyo ukienda pale unapiga zako juice lakini pia unapiga zako na mishikaki. Sasa kuna video hapa bwana ambayo Malkia Karen alikuwa ametembelewa na Kajala Masanja pamoja na Paula. Walikuwa kwenye gari hapa na nini, unaona bwana. Alafu Malkia Karen ndo alikuwa anawahudumia, akawapelekea sasa hizi mishikaki mingi kweli kweli, mpaka Paula akabaki anashangaa kwamba he he he. So nadhani Paula hadi alianza kuuliza kwamba he mama, hizi mishikaki zote tutazimaliza kweli? Lakini bado akaongezewa na juice. Kajala Masanja anasema hajibani katika kula. Anafanya yote lakini kwenye kula hajibani kabisa kabisa. Kwa anasema duniani hapa bwana, fanya yote lakini usijibane katika kula. Huyu akaja akasema kwamba jamani, nani kaona Paula alivyoshangaa? Huyu akaja akasema Paula hali kachumbari huko chini kwake. Eti kumechacha kama limao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba akaja akasema sema wadada bwana wenye sura mbaya mnakuaga na wivu kishenzi yani. Sasa amechacha wewe huko chini unapajua. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba naomba uongeze value kwenye biashara yako. Upande wa sahani hazifanani kabisa na brand yako, ni ushauri tu. So huyu hapa anasema kwamba sahani za Malkia Karen hazifanani na brand yake, kwa sababu kwamba hiyo ni zile take away bwana. Huyu akaja akasema muongezee basi mtaji itapendeza zaidi. Huyu akaja akasema kuna fancy kwenye Insta. Alimshauri tena kwamba alimshauri tena ila lile jibu sikulipenda, ila labda la kwako ataliona tena. Mwingine pia akaja akasema ushamba ni mzigo, huoni hizo ni take away, kwa sababu kwamba muongezee mtaji, watu wanafiki kwelikweli na maisha ya watu. Pia akaja akasema kaongeze value kwenye nyumba yako, kwani watu wanatafuta hadi sahani, kwamba kwani watu wanatafuna hadi sahani au? Akaja akasema ila ni take away hizo. Akiongeza take away zenye gharama zaidi pia itajikuta mtaji unaenda kwenye sahani tu. Akaja akasema jamani, hizo kachumbali ongeza vitunguu maji, kwamba ongeza vitunguu maji viwe vingi na uweke kwenye bakuli ama ka plate kadogo, amazing plate. Anasema itakuwa ni safi zaidi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hakuna sahani spendi kama hizi. Pia akaja akasema kwamba mkoani unatuma mishikaki pia. Pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba si unifungie jamani na mimi. Huyu akaja akasema kwamba inanukia mpaka huku. Malkia Karen akaja akasema sana. Huyu akaja akasema kwamba range yetu tunayo. Huyu akaja akasema hongera mrembo kwa kupambana. Ombi langu kwako badilisha sahani hiyo. Kwamba badilisha sahani hiyo ya vyumba, angalia sahani ambazo zinaendana na hadhi ya mishikaki mrembo wangu. Itakuwa ni vizuri sana, ni ombi langu tu. Kwa hapa watu wengi pia wanalalamikia sahani. Pia akaja akasema Karen wangu, ukitaka upotee tafuta watu wa Insta, kwamba tufate watu wa Insta. Anasema utapotea mazima. Wewe chukua ushauri kwa wale wateja wako wanaokuungisha hapo, au wazee wa VPN achana nao. Pia akaja akasema kwamba hivi upo mpaka usiku? Karen akaja akasema ndio, karibu. Pia akaja akasema kwamba twende na sisi tukale turudi zetu nyumbani. Pia akaja akasema lakini nkupeleka huku. Sijui maana gani. Pia akaja akasema uwi nimecheka Paula alivyoshtuka kwa sababu kwamba hiyo mishikaki bei gani na mimi nije.
Akaja akasema tengeneza na chachandu kwa ajili ya mishikaki, kwa sababu kwamba Kajala tapeli kweli kweli. Jamani. Akaja akasema alimtapeli babako, hebu kuwa na heshima na wazazi wa wenzio kenge wewe. Kwa sababu kwamba mate amenijaa mdomoni ghafla. Akaja akasema nimekosa mimi tu hapo. Akaja akasema kwamba muuzaji mbona makalio kama mshikaki. Kwamba usikasirike mwenzako sina koromeo, ila jana tumenunua ni mitamu sana. Huyu akaja akasema hongera sana D. Huyu akaja akasema kwamba mimate imenijaa munya munya. Huyu akaja akasema nakuja hapo nao. Huyu akaja akasema kwamba mama hongera sana mtoto wa Kichaga, kwa sababu kwamba Paula kanitamanisha alivyozitolea macho. Huyu akaja akasema Karen ni mmoja tu, kwa sababu kwamba nyumba ndogo yangu nakuja kula kesho na mimi nimemisi sana juisi yako. Huyu akaja akasema awe malizia Kajala Masanja juzi ya kumaliza kuku za kwamba hawa malizia Kajala Masanja sio maana gani. Huyu akaja akasema udenda umenitoka, anasema kwamba naomba unitilie kwenye boti mishikaki na kuku tena nipate Unguja huko. Huyu akaja akasema kwamba Manka piga kazi na kukubali. Huyu akaja akasema sasa juisi moja inatosha kweli. Huyu akaja akasema nundu juu ya nundu. Huyu akaja akasema kwamba Paula hajanawa, kwa sababu kwamba mikono kwamba mko located wapi. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani wanauza shingapi hizo mishikaki. Huyu akaja akasema pambana mwaya, kwa sababu kwamba dada mwenzio nina mimba unanitamadisha, yani nachanganyikiwa na hiyo kachumbari, da utaniua jamani. Ni baadhi ya comment za watu wametamani kwelikweli mishikaki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.